Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Just bana, moja story ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa all the way from Marekani. Hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana, kumshushia kichambo tena cha matusi mwanadada Wema Abraham Sepetu aka the Tanzania Sweetheart ambaye alishakuwa na urafiki naye. Hii ni baada ya siku ya jana bwana mkubwa Whozu_ kuthibitisha kwamba ameamua kuachana na mwanadada Wema Abraham Sepetu bwana, kurudi kwa mzazi mwenzie. Hapa namzungumzia Tunda Kapasino kwa sababu ambazo anazifahamu yeye mwenyewe. Sasa ikumbuke tu kwamba juzi kati hivi tulipokea taarifa kwa mtandao wa kijamii kwamba Whozu bana na Wema ameachana, na sababu ya kuachana kwao Mange Kimambi aliweka wazi kusema kwamba Wema kwanza hazai, lakini pia ukiachana na hilo Wema mchafu, lakini vile vile Wema ameathirika. Hiyo ndio sababu amepelekea kusababisha bwana mkubwa Whozu kuondoka kwenye maisha ya mwanadada Wema Abraham Sepetu. Ni kule mbali alizungumza bidada Mange Kimambi, licha kuwa Wema mwenyewe bana kama vile alimjibu Mange kwa kuposti vipimo vya afya yake kuonekana kwamba yu mzima, yu salama, wala hana shida yoyote, kwa sababu tokea ameachana na Whozu alishare ujumbe ambao umeonekana kwamba kama vile umeambatana na vipimo, ambapo imeonekana kwamba mwanadada Wema Abraham Sepetu bana yu mzima, lakini Mange ilionekana tu kwamba kama vile amekuwa akimchafua mwanadada huyu. Sasa siku ya jana pia tumeona kuna interview ambayo imekuwa ikisambaa sana kutoka jamii ikimuonesha mwanadada Wema Abraham Sepetu akizungumza juzi kati tokea ameachana na bwana mkubwa Whozu kwa kusema kwamba hivi sasa bana anamthamini umbo wake Manu kuliko mtu yoyote, na sio sasa tu, hata zamani alikuwa akimthamini sana umbo wake Manu, na walimuuliza kwamba hata Whozu wakati upo naye katika mahusiano alikuwa mthamini kama umbo wako, kitu ambacho Wema alijibu ni kwamba anamthamini mbwa wake kuliko kitu chochote, kwa maana kwamba hata mama yake hakuti thamani ya mbwa wake, lakini pia hata huyu Whozu ambaye alikuwa naye katika mahusiano pia hakuti thamani ya mbwa wake. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Wema Abraham Sepetu kuonesha namna gani ambavyo anamthamini sana mbwa wake. Lakini pia ukiachana na interview ambayo Wema ameizungumza kipindi fulani hivi, mwanadada Mange Kimambi alishakuwasanua baadhi ya mashabiki kwa kusema kwamba Wema amekuwa akidiriki kuwachukia lakini pia kuwadharau watoto wa ndugu zake, akimthamini sana mbwa wake. Sasa kitendo cha Wema bwana kumthamini sana mbwa wake, huenda Mungu bado anaendelea kumpiga laana, na ndio maana hazai, kwa sababu huwezi kukifanya kiumbe ukakipa thamani kama mtu, kwa sababu maisha ambayo Wema anayaendesha kwa hichi kiumbe chake, kwa maana kwamba huyu mbwa wake kwa kweli amekuwa akitumia gharama kubwa sana kumhudumia huyu mbwa wake, ambayo gharama angeweza kupeleka kwa wahitaji. Sasa kitendo hiki bana huenda pia kinamchukiza sana Mungu. Yeye mwenyewe anashindwa tu kuelewa kwamba haya ambayo anayafanya kwa kuona kwamba labda ni sifa, lakini amekuwa akijidholea laana, kwa sababu huwezi kumheshimu mbwa kuliko binadamu, ni dharau kubwa sana. Ndio maana Mungu amekuwa akimpiga laana, lakini bado Wema yeye mwenyewe amekuwa akijipiga kifua kusema kwamba mbwa wake ana thamani zaidi, kuonesha namna gani ambavyo mbwa wake anamthamini na kumpenda. Sasa ukiachana Mange Kimambi, siku ya jana kulikuwa kuna video clip pia ambayo imekuwa ikisambaa sana kwa jamii, kimeonyesha bwana mkubwa Whozu_ kama vile akifly na familia yake, ikiwemo mwanadada Tunda ambaye ni mzazi mwenzie, ikiwemo mtoto wake, ikionyesha namna gani ambavyo hivi sasa Whozu ana furaha kurudi kwenye familia yake na kuonekana kwamba kama vile kule ambapo ametoka kulikuwa kuna mateso. Whozu bana ameandika caption kupitia hii video ambayo imekuwa ikisambaa kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba ameamua kukaa sehemu yenye amani kuliko sehemu ambayo kila siku alikuwa na mizozo, kwa sababu alikuwa amekaa chini ya mwanamke, na siku zote kukaa kwenye maisha ya chini ya mwanamke bana kiukweli kunachosha, kwa sababu kile ambacho anakitaka yeye lazima utakifuata, kwa sababu yeye ndiye ambavyo anataka. Sasa nimeamua bora niishi maisha magumu sehemu yenye amani kuliko kula starehe sehemu ambayo yenye manyanyaso na mateso. Ni kule mbali aliandika bwana mkubwa Whozu akiambatanisha na yaka ka video clip kakionyesha kwamba ni namna gani ambavyo hivi sasa ana furaha baada ya kuondoka kwenye maisha ya mwanadada Wema Abraham Sepetu. Lakini hii imeonekana kwamba kama vile ni jibu ambalo Whozu amelijibu kumjibu mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa kile ambacho alikizungumza, sio kwamba mbwa wake anamthamini kuliko huyo Whozu, kwa kwamba mbwa ana thamani kwake kuliko Whozu. Sasa hii inatudhihirishia kwamba siku zote bana, mwanaume ukikaa kibenteni kwa mwanamke huwa anakuendesha vile ambavyo yeye anataka, na ndio maana tunaona hata kwa dada yetu Shilole bana, baadhi ya vibenteni vyake ambavyo alikuwa akikaa navyo kipindi fulani vimekuwa vikilalamika mara kadhaa kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba wamekuwa wakipitia mateso, na hii iwe fundisho kwa baadhi ya vijana ambao wamekuwa wakipenda sana kulelewa. Kwa hiyo hii pia imekuwa kama funzo, na ndio maana Whozu ameamua kuondoka na maisha ya mwanadada Wema Abraham Sepetu kurudi kwenye familia yake, na hii pia imethibitisha kwamba Wema na Whozu rasmi bana wameachana, japokuwa kuna maneno tu ambayo yanaendelea kwa mtandao wa kijamii, watu walikuwa kama vile waamini kwa kuhisi kwamba huenda labda wanatafuta trending, lakini kwa hili ambalo limeonekana siku ya jana baada ya kusambaa kwa video clip ya Whozu akiwa na familia yake, inaonyesha dhahiri shahiri kwamba ni namna gani ambavyo Ameshaondoka kwenye maisha ya mwanadada Wema Abraham Sepetu, amerudi kwenye maisha ya mzazi mwenzie. Ni swala ambalo kiukweli limekuwa likitrendi na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa TikTok bwana ameamua kuruka live na kuweza kulizungumzia hili swala kwa kusema kwamba niliwaambia Wema na Whozu hawataweza kudumu kwa sababu ni vitu viwili tofauti, kwa maana kwamba ni kama maji na mafuta ambayo yamekaa pamoja. Kwa hiyo ni ngumu sana mtu kuendelea kukaa na mtu ambaye amekuwa akinyanyasa, na Wema alikuwa akimnyanyasa sana Whozu, ndio maana ameamua kuishi maisha yake. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi na kusema kwamba Whozu alikuwa akipata mateso, Whozu alikuwa akipitia changamoto kwa mwanadada Wema Abraham Sepetu, na dhahiri shahiri kwamba Wema ataendelea kuteseka bila kupata mtoto siku zote kwa sababu ana manyanyaso, lakini pia ana mateso na ana laana ya mama yake, kwa maana kwamba hamsikilizi kile ambacho mama yake amekuwa akizungumza. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, una nini ambacho unaweza kukiamini? Unahisi kwamba ni kweli Whozu na Wema wameachana au unatafuta tu trending kwa mitandao ya kijamii? Drop your comment hapo chini kwenye comment section. Baada ya kudrop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy tufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter for Bio Media. Baki nasi for more updates.